Ulikuwa unacheza na nyuki?
Ah, ah.
Ulikuwa unafuga nyuki kwenye mabegi ya shule? Ulikuwa umeweka begi kwenye mzinga wa nyuki ama ilikuwa
Mimi nilienda zangu kuchukua andazi kwenye begi.
Andazi?
Eh. Nilikuwa nimenunulia andazi, nilikuwa nasoma afu tunajiandaa mtihani wa Sangananu wa kushindana nao.
Uling'atwa wakati ukiwa unakuja kushindana Sangananu au?
Kwa ndo naenda kuchukua andazi. Nikang'atwa. Nikaanza kusema mama, nikaenda nikamuua.
Sasa hata huyo mamako sijui anazurura upande gani, alikuwa atakuja kuokoa.
Nikamuua kwenye akatoa mwiba wake.
Mwiba alikung'ata kwenye mkono? Mkono upi?
Huu wa Wa kuandikia.
Wa kulia? Kwa sababu ulikwenda kuandika
Limkono likavimba. Limkono likavimba hivi.
Mkono ukawa umevimba.
Mwalimu mkuu akaniombeaga.
Kwa mwalimu mkuu ndo alikuombea.
Kaushika afu nikaanza kuandika kufanya mtihani nikapita.
After kuombewa ukaweza kufanya mtihani.
Eh.
Congratulations.
Mike na mimi nimetoana na nili.
Wewe hata wangekutoa sura kabisa.
Alinitoa kwenye kidevu.
Sio kwenye kidevu hapa hivi na mimi mkono ukavimba na nili. Jaka nikanda.
Wewe si ni mtoto wa bibi tunajua.
Mbona mimi amniulize sawa?
Si ndio tunakuuliza hapa ilikuwaje? Si ndio utupe maelezo.
Mimi nilikuwa nimetoka kuiba maembe.
Ulikuwa umetoka wapi?
Kuiba maembe.
Ehe.
Nikafika mlangoni nikamkuta nyuki akaninyata.
Maembe ulikuwa umeenda kuiba ndani?
Ah, kule shamba.
Shambani kwa nani?
Kwa Bagilo. Nyuki kama wale pale wakaning'ata.
Dondola.
Wale hawa.
Hawa dondola.
Wakaning'ata mkononi, mkono ukavimba. Bi akanichua.
Sasa siku nyingine ndio utaiba maembe. Mwenye anakatakata mboga shika. Kwani uenei hapa? Baba simama na hapa juu. Njoo ukae hapa mahali Najma amekaa baba. Hapo uko sawa? Wewe unaitukatia mboga uko sawa?
Eh.
Naye tunanchafua. Ha.
Kwani hamwezi pendana hata kidogo?
Kwa chafua maembe mapya.
Kwani mapya hayachafuliwi? Mapya hayafai kuchafuliwa? Kwani ya kutembelea nayo angani?
Eh.
Au unapaa nayo?
Ah ah.
Unatembea angani sasa hivi. Kwa hiyo usichafuliwe. Sukae pale kwenye uchukue kile kinu kilaze vizuri ukalia hapa.
Hichi ni kiuri.
Kiswahili chake kizuri.
Ki eti kinu.
Kiswahili kizuri inaitwaje?
Kiuri.
Kiswahili kizuri.
Sijui.
Si inaitwa kinu?
Kinu si kile cha kutangia na nini?
Hata hichi ni kinu.
Kwani na hii pia sina mtongio wake. Na ile pia sina tango. Kama ushamba.
Unanifurahisha. Hapa tunafaa kwenda kwa Bibi Musa.
Bibi Musa? Mama Musa bwana. Sasa hajawa bibi.
Si ni bibi yako?
Ah.
Eti bibi.
Bibi yako. Ni shangazi.
Ni shangazi yangu mimi, si shangazi yako. Nimemiss Chinese.
Zipo. Ui. Na virosti kama nini.
Wewe usijazie mafuta. Nani anapika leo?
Mimi.
Mpishi ni nani?
Mimi hapa.
Wewe si ndio ulipika jana?
Eh.
Kwani Warda apiki?
Wawezi.
Kwa sababu gani? Huyu mama mkubwa.
Naweza.
Nashangaa hata awezage kupika mboga inaongezwa maji.
Ah, na.
Huyu mama mkubwa hajui kupika.
Kwani si ukweli? Kwani bisi yupo? Kwani mimi niko mwenyewe shahidi?
Yaani Warda wewe ndio hujui kupika?
Najua.
Shida.
Anaweza kusonga ugali, mimi napikaga mboga.
Wewe huwezi kusonga ugali?
Naweza.
Ah,
Wana tusongeaga ugali mbichi.
Ndio tuhare sasa. Eh, tuhare kabisa. Hivyo ndio umeamua tuhare.
Mimi nimefundishwa zangu na bibi na waja Ile siku leo ulivika ugali mbichi kabisa umejaa unga mpaka bianze tena kurudia weke maji.
Ah, na acha uongo.
Asonge tena mwingine, anaharibu tu unga.
Kwa hiyo leo unatupikia ugali mbichi? Wewe mwenye hujui kupika sasa ndio unataka utupikie pale tuone. Tutakula ugali mbichi tuhare na uhakikishe utatuwekea choo karibu eh. Mimi mambo ya kuhara nizunguke paka kule nyuma sina muda. Uniletee ndoo na utaimwaga mwenyewe.
Yeah.
Maanake hayo mambo mimi sitayaweza.
Mimi yani namshinda hadi kusonga ugali na lakini kwa siwezi kujishinda.
Na mbona mnamuonea kila kitu
Ah, umbea utakuua.
Juzi juzi tu nimefundishwa.
kwamba wewe ndio unajua?
Utakufa kwa uongo na.
Mi sifi.
Na haki ya Mungu atakufa kwa uongo.
Na utakufa kwa uongo.
Sifi.
Umezidi uongo.
Kwa nini?
Kwa hiyo unataka kila kitu tuseme wewe ndio unajua.
Eh.
Mwenzako hajui.
Anaweza lakini kwani si anapika vibaya?
Mbona lakini?
Eh?
Kwa nini umeweka lakini hapo?
Aya, kwa sababu anapika vibaya.
Wewe umepika vizuri.
Eh.
Mboga usiku ulitupikia nzuri, hatujakataa ni nzuri kabisa, lakini ulitujazia mafuta.
Eh. Ni kama mafuta kama 600 hivi.
Kwa sababu gani?
Bahati mbaya nikopo na kanga kwanza zile dagaa.
Ungewezeka na makuti.
Kwani tunachanganya na ile mboga?
Mboga gani tena?
Ile dagaa.
Kwani kuna mboga tena zimebaki?
Eh, eh.
Siziliisha.
Eti ziliisha.
Ipo.
We.
Hapana, usichanganye.
Eh, bwana. Azali.
Shika.
Oi. Bia kikupikia hapo mboga itavira. Bia itatakaga hata tupike na kitu tunajua.
Lazima tutaungua.
Mimi na watoto wa bibi jamani, nitaungua. Sasa hizi ni mchanga vizuri. Jamani, hii ndo biashara iliyoanza kuwalea nikiwa ndo nimetoka kwa kina ndoa huko. Hapa hapa nilikuwa nambeba yule, huyu ndo nilikuwa nambeba mgongoni na beseni langu lile kubwa, beseni kichwani na huyu mgongoni, nazungusha huku kote, nazungusha mboga. Nilikuwa nashinda nikiwa nazungusha mboga, nazungusha mboga nikiuza, nauza, nauza. So mimi nikiwa tunaenda shule leo asubuhi kuripoti, nikapatana na mama anatembeza mboga, nikasema ah, nisiwe mbinafsi, hata wao waliniungisha kipindi kile, acha na mimi nifanye nini, ni zamu yangu kuungisha wenzangu nikija. Kaona mimi huwa nikija naja kuwaungisha wenzangu. Jamani, katika moja na mbili hapa tulikuwa tunapiga story. Kuna mmoja alinipigiaga simu akaniambia aling'atwa na nyuki wakati anakaribia kwenda kwenye mtihani. Sasa hapa ndo tulikuwa tunapiga story, anielezee vile alivyong'atwa na nyuki, walimkwabula mkono au nyuki ama walimfanyieje. Wewe leta nikusaidie mimi kukatakata haraka haraka, maanake naona hata unalala hapa.
Nikibutu.
Nikibutu na nimekinoa hapo kidogo.
Kwambia kwa miguu. Miguu kimenisalimia amekasirika.
Amekasirika jani?
Yule ananisalimia.
Kwani nilikuwa nafaa kwenda kila nyumba? Nilionana naye na nikamsalimia. Yaani msinikoroge. Kwani hakuna visu huku?
Yesu pia anafungia.
Na ameenda wapi? Wewe ndampigia simu.
Kama sikuuza sabuni.
Kuna mbuzi hivi kule?
Yuko kwa kina Victor.
Kata mikono kabisa tu. Hizo ndo nyama tulikuwa tunazitaka, maanake hatujanunua nyama. Kata kabisa mama. Hebu lete nisaidie kukata.
Asitokee hata ndogo.
Umemwekea mjusi kichwa? Umemwekea kichwa ama umempiga na tofali la kichwa?
Shika mwanangu.
Hajakufa.
Alianguka kitandani.
Mama makubwa.
Mai, panya alianguka kitandani tukiwa tumelala. No akasemaje, mjusi huyo? Mbona mjusi ameruka hapo kichwani kwako?
Hapo tu alikuwa anajifanya amekufa mzee. Mbona aliamka? Kumbe ametaniwa siku nyingine. Hicho kisu ni cha zamani. Hata kabla sijazaliwa.
Ulikuwepo kabla hujazaliwa?
Bibi aliniambia.
Hichi sikikumbuki, kimewekewa mpini mwingine.
Nyie acheni ujinga. Mtamswaga swaga hapo aje atoe minanili hapo.
Ah, msimulie hapo. Kwani mnataka kumpika? Eh?
Wanamswaga swaga hapa pumzi ajaye. Mtupieni kule shambani kwa
Amani. Mnataka kumchemsha au? Mnataka kuchemsha huyo panya? Niwachemshie kabisa. Kweli. Mimi nataka mnihadithie vitu vyenu vyote. Hizi hapa nawasikiliza malalamiko na mashtaka.
Wewe maka nini tukanyaga moto kija tarehe 5.
Tarehe 5 mwezi wa ngapi?
Mwezi huu.
Kwani nimekuja tarehe ngapi? Sichelewa ufike.
Eh?
Chelewa ufike.
Eh.
Nimefika.
Haya, je, usingekuja?
Kwa nini nisije? Ilikuwa lazima nije muende shule jamani. Nimekuja.
Mm.
Nimekuja.
Mm.
Na si mmepata vitu na si mmeenda shule.
Mm. Mm. Mm.
Mama mlikuwa mnataka kwenda kule kwa baba yenu.
Mm.
Hamtaki kwenda kwa baba yenu?
Mm.
Wewe.
Mm.
Wewe tukateseke tena mara
Tukapigwe na Mariamu.
Eti mkateswa mara ngapi?
pili.
Kwani mara ya kwanza mliteseka vizuri? Bado hamjateseka vizuri. Mliteseka?
Mm.
Mliteseka? Mko sure mliteseka?
Mm.
Mbona mna mikono ya miguu?
Kwa lazima mtase nazo.
Eh, mngekuja yani akiwa amewatesa vizuri mrudi hapa mniambie hamna mikono, hamna miguu, macho yameenda hivi, hivi.
Tulikuwa tunapigwa na waya kichwani.
Ikakung'oa akili. Ndio maana ukapata B. Kwa hiyo ulivyopigwa na wewe kichwani ikakung'oa akili. Ndio maana ukafeli. Mbona nilikuwa nafikiria mnanisumbua tu bora.
Nini?
Eh, nilikuwa naona kama mnanisumbua.
Wewe bora tukalale barabarani kuliko
Si ni baba yenu?
hata jua hata tunakula nini.
Lakini si ni baba yenu?
Mm.
Hilo tu la kuwa baba yenu linatosha.
Mbona hujaenda kumsalimia?
Nani?
Eh,
Sijaenda kumsalimia nani?
baba.
Sasa mimi kwani mimi ni damu yake?
Kana si damu yake.
Eh.
Mm.
Eti
Ndio unakataa ndo makubwa.
kwani una meno?
Wewe ndio umesema zitakunyonga kuna shangaa ndo unakataa.
Si kubwa jamani, si ni ndogo ndogo hivi.
Ah.
Nataka nikate hivi. Hivi. Chenyewe hata hakina makali. Yule bata mmoja watoto wake wengine wako wapi? Mbona ana mtoto mmoja?
Nimekufa.
Wamekufa.
Wameuliwa na nini?
Na yale maji ya kwenye kisima.
Maji gani?
Asubuhi asubuhi anaenda kuoga pale.
Pale yakopo pale.
Yale ya pale.
Mm.
Sasa kwani mlikuwa mnawekea hapo maji ya asubuhi asubuhi aingie hapo?
Ah, ukiwafungulia wanaenda.
Na hilo libaridi lote linalokuaga asubuhi asubuhi ya sasa. Hata watoto wa bata wanakufa.
Yule wa kwanza yenyewe amekufa, baadaye yule ndo alitakiwa abaki yule.
Kwa mama Musa hivi kuna kuku.
Mm.
Mm.
Sasa nimpigie simu nimwambie anti tuchinjie kuku.
Mm.
Na fujo. Na soda mimi nataka.
Kwani anauzaga soda?
Na
Huyu mama Musa.
mm.
Kama unatusumbua.
Sianda ununue.
Unatuletea ratiba zingine ambazo hatuna.
Nakula limishikaki.
Tukienda mjini.
Leo. Ah, Jumapili au
Jumatatu.
Jumatatu.
Jumatatu si mnaenda shule? Au Jumatatu mnaenda shule? Acha kugonga gonga.
Eh.
Ehe, siku ya Nyerere Day unatununulia nini?
Nyerere Day, wewe ni Nyerere? Ununuliwe ni Nyerere? Sawa, Nyerere Day ni ya Nyerere. Wewe ni Nyerere?
Sasa tunaadhimisha.
Unaadhimisha nini? Wewe ni Nyerere?
Makumbusho yake.
Eh, nenda kafagilia kaburi lake na nini? Unataka tukununulie nini? Wewe ni Nyerere? Na hata birthday ya Yesu yenyewe.
Gauni, keki.
Kwa nini mnataka vitu? Kwani nyinyi ni Yesu?
Eh eh.
Christmas nyinyi ni Yesu?
Ah, ah, si watu wanapendeza.
Kwani hizo zenye mko nazo mpendeza?
Mm-mm.
Mwaka mpya ni mambo, ni siku ya nguo mpya, mambo mapya. Kuna siku Mabuleni angenipiga na tofali.
Huko umeenda kuiba nini huko kwa watu?
Sijaenda kuiba. Bwana nusi mtundu ni mchokozi, akaja akanipiga hapa, nikamwacha, akanipiga teke la pua. Nikaenda nikampiga hivi kidogo kidogo tu, akajilaza hapo chini akaanza kulia. Mabili akaja kusema akakupa na hasira sana kwa sababu. Akaa nataka hadi kuvunja hiyo waya. Nikasogea nyuma nikamwambia, "Kwani mimi nimempiga kofi kubwa?" Akashika tu pale. Nikasimama eti hapo hapo akalirusha, alikuwa nikakimbia nikawa nimekuja kusimama hapa hadi yenyewe alikimbia.
Hadi Abi alikimbia yenyewe.
Nikarusha tofali likanata pale. We, nikasema sitarudia. Yaani mwanzo uchokoza.
Hata niwapigia muelewe mwache kabisa.
Kwa kabisa unaongea tu kwa maneno lakini vitendo ha.
Senye tuliendaga eti kuiba kuni.
Kuiba kuni? Nilienda kuiba kuni wapi?
Pale chini tukakamata, niko na Abi. Abi saa anakimbia eti na Meja. Abi anakimbia, baba akasema, "Simama hapo. Simama. Simama, simama." Akasimama. Alivyosimama akasema, "Kwani ulikuwa unakimbia?" "Ah, kwani unachukua kuni zako? Kwani hizi ni zako? Ni za babangu amekaa hapa."
Akaambiaje?
Kaambia asirudie tena, sio kuni zake. Tukaondoka. Tuliendaga yenyewe safari na mia eti.
Safari ya kwenda wapi?
Mimi hadi tukaeti na jini.
Kanisani.
Mia.
Hata 4,000.
Shilingi ngapi?
Mia, alafu tena tumvaje vizuri.
Mia.
Tumvaa vizuri eti tumefika kanisani. Tunauliza nauli mnayo? Iko wapi? Tukatoa nini wapi? Hatukupokelea tu akaondoka na gari, tuko njiani nzima mzee tunalia. Tukafika mahali tukaona mandazi tukanunua. Tukakutana na ule matere akasema kule hajafanya vizuri.
Akawasaidiaje?
Eh, gari zishaenda sana, tusaidiaje?
Mkaenda mpaka kanisani?
Tarudi nyumbani. Tena pia anacheka. Pia anacheka balaa. Yaani ukikaa na bibi unachekesha tu hapa, yaani unacheka.
Wewe alifanya makusudi.
Eh. Ah, sijaiona hata yenyewe sadaka sijajipeaga mia.
50.
Kule kule Babati mzee yule anko sasa alikuwa na hela, yule ambaye alikuwa anabariki ndoa yake. Sasa tulikuwa tukawa tunamwomba eti bi nanili sadaka, akasema hivi atatugaia. Alikuwa na ule mtoto sijui anko nani, anko wa Clay, mimi na watatu na wale watoto zake tatu, jumla sita. Yaani mtoto wake mkubwa akapewa 200, yule mdogo mdogo akapewa 100, yule mdogo akapewa 50.
Tuanzie hapo, kwani tuachane na watoto wa mkoo.
Na yule mwingine akapewa 100. Ah, ikafika mimi na watu tukafika kanisani tukaenda tukamdai sadaka. Nikapewa 250, nikamwambia nigane na wa nikampa 50. Tunacheka eti tuko kanisani hadi watu wanatushangaa. Ui, wampa 50.
Lazima washangae, maanake nyinyi mmetoka town alafu mna vituko.
Ui, wakaenda kupewa 1,000 na bibi, nimetoa zangu 200 yangu.
Alipewa 1,000 afanye nini?
Atoe sadaka, afu nikatoa zangu 200.
Nikatoa sadaka.
Najutia.
Mamina, ai, Mamina wa vituko tu jamani.
Eti kaketi zile ameambia sijui 28,000, eti 15,000. Ah! Ampunguza hapo shilingi ngapi?
10,000 nzima. Alafu yuko serious vibaya mno.
Ah, 15,000.
Hivi na wewe utakuja kusomesha watoto na sisi pia tutakuuzia. Yaani vijana tunapoongea.
Si ni wewe ndo unaongea kama yeye, si wewe ndo umepewa jina lake.
Eh.
Uko sure wewe hauongei kama yeye?
Mimi ni zaidi ya yeye.
Kumbe unajua. Sasa mbona unamsema mwenzako?
Acha.
Amsibiani. Ah ah.
Mna shida gani?
Huo utundu wako huo.
Kwani mnataka kupigana? Nitawachapa, nitawachapa. Mimi watu wa kupigana siwataki.
Hichi kinanienea jamani.
Najma, enda kabonyeze pale kwenye kidude chekundu.
Hapa juu.
Chini.